Tuachane na hayo, tuangazie timu ya taifa ya Harambee Starlets ambao hii leo wapo mbioni kusaka ubingwa mataji la hasa michuano ya FIFA Series ambayo inaandaliwa hii leo katika fainali inapigwa katika uga wa kitaifa wa Nyayo, na ni baadhi ya kindumbwendumbwe ambacho hasa Harambee Starlets watakuwa wanakitumia kuhakikishia mashabiki kwamba tupo tayari si kutesa katika hapa nchini bali katika hatua ya kimataifa, ikiwemo pia maandalizi ya michuano ya dimba la AFCON ambalo liliahirishwa hadi mwezi Julai ambalo litakuwa linaandaliwa nchini Morocco. Je, hawa wachezaji wakiongozwa naye Mwanalima Dogo wamejiandaa vipi? Lakini pia benchi la kiufundi ambalo linaongozwa naye Beldine Odemba litakuwa linatumia hasa mbinu ipi kutoa ubingwa dhidi ya Australia?
Australia ni timu tu kama ya kawaida, unaelewa, though tuseme majina na place wako hizo matimu zao, pia sisi at least tunajiamini na kila mtu pia ako kwa matimu yake na kwa matimu yake, timu zake ana shine. So for me naona itakuwa game poa by the way, kucheza na watu wako experience, wamecheza ligi bigi, so iko sawa. Kesho tutapambana na haya tutakuwa na good results after 90 plus, yeah. For me naweza sema ni game kama za kawaida, ni venye tu sisi tuta approach hiyo game. Hizo tu ni majina na sasa football ni funny sana, kitu yote inaweza happen, so si tuko ready, wacha tufike ground, tutapambana tu nao.
It's a big game, I agree. I wouldn't say toughest because I've never played against them. We're going to play against them for the first time. We are prepared to play against them, and we are happy to play against a tough opponent. I once said that to be a big team, you must play against big teams. So we are happy that it's happening, and it will be lessons for us. It will be a good moment for our players, a good moment for the country, and for me as a coach to play against a world-class team. 9 times in World Cup, yeah, but we are making steps to get there, so it's a good challenge.
Haya, tuangalie upande wa Australia nao.